Dawa ya nini nyingine kuletea, kama wewe itakusaidia na utarusha na wengine inshallah. Hii boga inasaidia mambo matatu mpaka sasa hivi. Inasaidia cholesterol, inaondosha sukari na pia mtu alofeli mafigo. Kuna mtu kafeli mafigo Muhimbili akafanyiwa hiyo dawa kwa wiki 2 kapona mzima, akaendelea na maisha yake. Alikuwa akishafanywa dialysis, kusafishwa damu, lakini alhamdulillah alipokunywa hiyo juisi ya maboga akapona. Nikaona na wewe bora nikurushie akiba inshallah. Unafanya hivi asubuhi kabla hujala chochote, unasaga kipande cha boga kama robo ya mkono, kama kipande hivi kilichokuwa kina ukubwa wa gramu 10, alafu unakisaga hicho, alafu unakunywa, inakuwa kama juisi nzito nzito tu hivi. Basi anakuambia baada ya mwezi nenda ukapime habari ya sukari na cholesterol. Inshallah itakuwa cholesterol hamna wala sukari. Na mwenye kuwa anafanywa dialysis kafeli mafigo anakunywa kwa muda wa wiki 2, alafu akapime, inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anapona. Lakini sasa la kutibu figo inabidi uchemshe na la humenyi, unalichukua hivyo na makoko yake na kila kitu chake, unalichemsha kipande kidogo tu na maganda yake, ukisha unalisaga hivyo hivyo lilivyo, yale maji unachemshia unabakisha na ya kusagia humo humo, unalisaga, ukisha kusaga unakunywa hivyo hivyo asubuhi mapema, basi kwa wiki 2, alafu unakwenda kupima tena. Kuna watu wamepona mafigo Muhimbili hapo, watu wawili wamefanya dawa hiyo wamepona, alhamdulillah. Nikaona na wewe nikurushie hizo dawa muhimu, inshallah khair. Nisalimie wote nyumbani.